Bado niko katika mfululizo wa kukuletea visa na matukio mbalimbali ambayo yanawakuta wanandoa, namaanisha wale ambao tayari wanakuwa wamekwisha kufunga harusi. Hii ni mikasa au matukio ambayo huwa yanatokea ndani ya kipindi cha kwenda kufunga ndoa au baada ya kipindi cha watu kufunga ndoa. Sasa leo MC Willard anatuelezea kuhusiana na harusi ambayo ilivunjika watu wakiwa honeymoon. Yaani wiki moja baada ya kufunga ndoa, bwana na bibi harusi wakaenda honeymoon, na huko huko honeymoon ndoa ikavunjika. Utajiuliza ilikuwaje? Mambo yakoje? Mimi ni Pasco Mwakioma.
Tulifanya harusi kubwa sana, yani ilikuwa ni kubwa, yani
Kama ya milioni ngapi hivi?
kwa approximately kutokana na manager yule floor manager alionipa kazi aliniambia ni around 120 hivi 100 milioni. Ilikuwa kubwa sana. Nikamwambia sherehe kubwa kama hizi zinatakiwa ziwe na umakini mkubwa pia. Aha, sherehe kubwa zinatakiwa ziwe kutokana na tunavyosikia story na nini. Kwa hiyo tukawa tunaongea na floor manager kama utani kwamba sherehe kubwa hizi zinatokeaga matukio magumu. Kwa hiyo tuwe makini na nini. Ile sherehe ikaenda vizuri, ilikuwa kubwa na nikaifanya kwa akili zangu zote na uwezo wangu wote, tukaimaliza salama. Baada ya kuimaliza ile sherehe ikapita kama wiki moja. Mimi huwa na tabia, ukishanipa sherehe tunakuwa ndugu, tunaendelea kuwasiliana. Baada ya wiki nikasikia wameachana. Sasa hapo ikawa ni ngumu, unajua. Ni ngumu. Floor manager akaniambia, unajua bwana, ile issue ulikuwa unaniambia kama utani na nini, wameachana bwana. Ila sababu yeye kuachana ni tofauti na ulivyokuwa unaniambia. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia bwana harusi ex, nisiwataje majina sasa. Kumbe huyu mchumba wake ambaye sasa amemuoa alikuwa huyu bibi harusi alikuwa ana boyfriend mwingine ambaye wakaachana, sasa ndo akakutana na huyu bwana harusi. Na bwana harusi akawa na mashaka kwamba bado ana date. Kwa hiyo akamnyima sana kwamba sasa ili ni kuoe kitu hakikisha imeisha kabisa, huyu mtu kanae mbali. Wakakubaliana, basi ndo hatua zikaenda vizuri, send off harusi. Lakini sasa wakati wakiwa honeymoon wakapewa taarifa kwamba CD iko tayari. Nisikia sijui alienda Ngorongoro, sijui Serengeti. Wakaomba watumiwe baadhi ya clips na nini waendelee ku preview. Sasa kwenye ku preview bwana harusi akamuona yule ex alikuwa ni mmoja wa wageni waalikwa ukumbini. Muziki ulianzia hapo. Katoa wapi kadi? Amezaje kuingia? Nani kamwalika? Ikatokea vurugu sasa hapo yeye na bibi harusi kule kule honeymoon. Kwa hiyo taarifa zikarudi kwa wazazi. Kitanzania na Kiafrika wazazi huwa wanakutanishwa, wanazungumza, yanaisha. Unajua mambo mengi ya Kiafrika bwana, watu wanayamaliza chini chini. Sasa bwana harusi kwa sababu ana uwezo, Mungu amemjalia kidogo, yeye akasafiri. Kwa hivyo toka honeymoon akatembea. Kwa hiyo vikao sasa, unajua bwana inatakiwa pande mbili, bwana harusi hayupo. Mpaka leo hawajarudiana. Mpaka leo hawajarudiana.
Kisa ikawa kwamba sharti la kuolewa lilikuwa ni kwamba huyu jamaa asiwepo kwenye harusi. Yaani kwamba huo maisha yasiwepo.
Yaani mambo naye hakuna tena.
Lakini siku ya harusi kwenye mkanda wa video anaonekana.
Jamaa yupo tena, hata sio mkanda ule rasmi, ni zile clips, unajua zinaandaliwa zile clips za kuposti na nini. Ex alikuwa ndani. Kwa hiyo hiyo tu ndio ilikuwa sababu ya sherehe ya pesa nyingi kuwa story imeishia hapo.
Na iliisha, yani tuseme wakiwa honeymoon.
Wakiwa honeymoon, yeah.
Na ilikuwa ni baada ya muda gani yani?
Wiki tu, just a week.
Sherehe ya milioni zaidi ya 100 ndani ya wiki ikaisha.
Ndani ya wiki moja, ndani ya wiki moja. Half the things tulikuwa tunaongea na floor manager kiutani, kana sherehe kubwa namna hizi zinakuwa zina mambo mengi. Kwa hiyo wawe makini. Ndio maana mimi kwenye sherehe huwa sikubali, niseme wazi kabisa. Huwa sikubali bibi harusi akumbatiwe. Yaani sikubaliki kabisa. Huwa natangaza kabisa. Mama yake na babake tu ndo amkumbatie. Nyewe wengine mpeni mkono inatosha. Bwana harusi hata ukitaka kumbeba kimbia naye nje, ruksa. Ila bibi harusi hapana.
Kwa sababu unaweza kuta mashemeji ma ex wako ndani pale.
Unajua shida sio ma ex, unajua bwana, si tamaduni zetu hizi zina mambo mengi mengi, unajua. Alafu wanawake design kama wanaoneanaga wivu sana, mmoja akibatika kuolewa kunakuwa kuna matatizo. Hii nakwambia kuoneana wivu ndo nitakwambia kitukio la nne ambalo sitalisahau.
Okay,